Mwenyekiti wa tume ya ardhi Dr. Mohammed Swazuri ametoa makataa ya siku 90 kwa wawekezaji 13 wanaodai umiliki wa sehemu ya bustani ya Mama Ngina mjini Mombasa kuelezea ni vipi walipata vipande hivi vya ardhi. Uchunguzi wa tume ya ardhi umebaini ekari 20 zipo chini ya wawekezaji wa kibinafsi kwenye ramani za tume hiyo ya ardhi. Na ni kwamba haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo la tume ya ardhi kutatua mzozo huo.
Siku tatu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuamuru uchunguzi kuhusu bustani ya Mama Ngina, imebainika kuwa kati ya ekari 26 zilizoko, 20 kati yazo zimenyakuliwa kwa mujibu wa ramani ya eneo hilo.
Na hii nyingine hapa pia, ingawaje haiko kwenye ufuo wa bahari, lakini ilikuwa ni katika zile ekari 26. Kwa hivyo hata hizo pia, hata huo pia itabidi uende chini.
Tume ya ardhi sasa imeagiza kubomolewa kwa kuta za vipande viwili vya ardhi zinazodaiwa kunyakuliwa na wawekezaji wa kibinafsi, huku tume hiyo ikitoa makataa ya siku 90 ya watuhumiwa kufika mbele ya tume hiyo.
We'll immediately set to demolish the two walls, and then we'll set the developer to continue. Because as you know, the construction period is 6 months for the waterfront gardens. So I think this is quite helpful because we were having a little bit difficulty because the master plan includes the two properties which had been fenced off.
Kuna ploti zaidi ya 37 za Kenya Ports Authority ambazo pia zimenyakuliwa. Tulitoa gazette notice yake mwaka jana, na pia huo muda wa kwamba watu waondoke umeshapita. Kwa hiyo sasa ni tushirikiane na KPA, County Government na County Commissioner tuje tutoe watu sasa.
Katika upande huu wa bahari, tume ya ardhi imesisitiza kuwa bado inalenga kudadisi zaidi wanyakuzi ambao wanadaiwa kuifurusha serikali katika mtaa wa kifahari wa Kizingo, pamoja na upande wa pili wa eneo la Likoni ambapo usimamizi wa bandari ya Mombasa umelalamikia ujenzi unaotatiza safari za baharini, hasa meli zinazotia nanga katika bandari ya Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.